Kule Tanzania wanapiganaje na haya maovu, kwa mfano ubakaji na kadhalika? Inakuwaje? Wanalichukulia kwa uzito, yani zile asasi zinahusika ama vipi?
Kwa ujumla kumekuwa na njia tofauti za kushughulikia na kumekuwa na njia kubwa mbili naweza kusema. Kwanza lazima tukubali kwamba visa hivi vipo kwa sababu ni visa vinavyotokea kote duniani, masuala ya ubakaji, unyanyasaji wa wanawake kwa mfano vipigo ama kuwafanyia tohara ama visa vingi tu vinavyoonyesha kwamba wanawake wanadhalilishwa kwa sababu tu ya kuwa wanawake vinatokea hasa hapa nyumbani, viko vingi na yako mashirika maelfu yanashughulikia na visa hivyo.
Naam.
Lakini njia hapa zimekuwa mbili. Moja ni ambayo inapingwa na wengi. Matukio yanapotokea kumekuwa na utamaduni wa kawaida wa kutaka kuyamaliza kwa njia za kimila ama za kifamilia, kwamba mtu amepatwa na mkasa wa kubakwa, lakini familia inaona ni busara kuficha aibu ile na kutaka kumaliza kwa vikao baina ya familia inayotuhumiwa na yule aliyefanyiwa kitendo hicho, ama mwanamume amekuwa na tabia ya kumdhalilisha mkewe kwa kumpiga, wakati mwingine mpaka kumjeruhi, lakini linafichwa ndani, wengi hawataki kuyafanya kama ni makosa ya kijinai ya kwenda kuripoti polisi na kuchukuliwa hatua.
Naam.
Kwa hiyo njia hiyo imekuwepo kwa muda mrefu na wengi wamekuwa wanaipinga, ikiwemo mimi binafsi. Niliwahi kufanya kazi kwenye taasisi moja ambayo tulikuwa tunajaribu kupambana na mwenendo huo wa kutaka kumaliza mashauri haya ya unyanyasaji kupitia mazungumzo ya kwenye nyumba ama na familia.
Naam.
Lakini pili ni hili la kisheria, ambako kumekuwa na miito ya kila mara ya kuendelea kutoa elimu ya watu kujua ni kwa nini ni muhimu unyanyasaji wa kijinsia ama na ubakaji unapojitokeza ni muhimu kwenda kutoa taarifa na kuripoti katika vyombo vya sheria. Na kwa kweli kwa humu nchini sheria zetu ni kali sana. Makosa kama ulawiti ama ubakaji uliothibitishwa mahakamani, mtu anaweza kufungwa jela hadi miaka 30. Kwa hiyo limekuwa ni jambo linalochukuliwa kwa uzito mkubwa. Na kwa kweli visa nilikuwa nasoma hivi majuzi ripoti ya haki za binadamu inayotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini ya mwaka uliopita, matukio yameongezeka ya visa vya unyanyasaji, lakini vile vile njia ya kuripoti matukio hayo vile vile zimeongezeka.
Naam.
Kwa hiyo inaonekana ni wazi kwamba kadiri namba inavyoongezeka, manake mifumo ya watu kupata nafasi ya kwenda kuripoti na mashauri hayo kushughulikiwa imeongezeka. Lakini bado ziko changamoto, lazima tukubaliane kwamba bado polisi inalaumiwa kwa jinsi inavyofanya mchezo na matukio haya, kwa sababu wakati mwingine hawayapi umuhimu mkubwa.
Naam.
Unakuta mtu amekwenda kuripoti, lakini taarifa za mkosaji zinatolewa, ama mtu aliyeshikamatwa kwa tuhuma za ubakaji ama udhalilishaji wa kijinsia ameachiwa huru ndani ya muda mfupi, ama hata polisi wenyewe wanashiriki katika kutoa ushauri kwamba haya maswala ni vizuri mkayamaliza nyumbani. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa mbali ya hapo ya polisi, hata kwenye mahakama kuna mahakama ambako maafisa mahakama, majaji, mahakimu wanalaumiwa kwamba wakati mwingine wanapokea hongo ama rushwa ili kumaliza tu kienyeji makosa haya.
Naam.
Hata madaktari wakati fulani wamewahi kulaumiwa kwamba mgonjwa anapopelekwa, kwa mfano amefanyiwa ulawiti ama ubakaji, wanatengeneza mazingira ya kuongopa kwa kutoa vipimo vinavyoonyesha hakufanyiwa ukatili wa namna hiyo.
Naam.
Kwa hiyo kumekuwa na juhudi kubwa kwa kweli ya kupambana na mwenendo huo wa aibu na nadhani zinazaa matunda hapa nchini.
Naam, asante sana. Itabidi tu wachangiaji wa Nairobi wachangie swala hilo.